Nawaambia Watanzania mniamini mimi nikisema kitu, sababu hawa watoto mimi nimekaa nao karibu, ni watunzi wazuri sana wa kiki, ni watunzi wazuri sana wa kiki. Diamond hayuko sawa kwa sasa kiukweli tu, kama mdogo wangu, sababu mimi namjua toka 2018 19, hayuko sawa. Na ilikuwa akisema kesho natoa ngoma, Tanzania nzima inasimama inasubiri, lakini sasa hivi hiyo haipo. Mara unakutana Rayvanny hutaki kumpa mkono. Alisema kwamba siwezi kufanya kolabo nyumbani tena, mimi nafanya kolabo mbele. Mbona anazifanya sasa hivi hapa, anarudia hadi remix.
I say bado sana.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Hali halisi kama ilivyo ni hivyo, ndoa ya mkeka. Kwa hiyo mengine aliyotokea, Zuchu kapigwa talaka tatu, hayo wanajua wenyewe. Kwa hiyo kwa sababu mimi niko nje ya mahusiano yao, kwa hiyo mimi nimeona tu ni talaka tatu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na leo tumeamka tumeona Zuchu kaandika kwenye bio yake yeye ni Mrs. Nasibu, akasema yeye ni East Africa, msanii wa East Africa, sio WCB. So mimi kuhusu mambo yao ya mahusiano sitaki kuongelea sana, kwa sababu hata interview ya juzi mimi nimejikita kwenye kumencourage Zuchu kwa mashambulizi aliyokuwa anashambuliwa na watu, anazodolewa, anashambuliwa kama anko mtoto mdogo kama yeye. Kwa hiyo mimi nikajikita kwenye kumencourage, kumtetea kwamba umekaa 4 years kwenye mahusiano lakini hujakubali kuzaa nje ya ndoa, unaheshimika, inuka, anza maisha upya.
Kumtetea.
Kwa hiyo nilijikita huko, lakini sitaki kujihusisha kwenye mahusiano yake zaidi na Diamond. Labda hayo maswali ukamuulize chawa wao Baba Levo. Shanaelewa. Kwa hiyo hilo tumeamka nalo kwamba yeye ni Mrs. Diamond, na kiangalia kiuhalisia ni kwamba walishafunga ndoa hiyo ya mkeka. Kwa hiyo huwezi jua, labda Baba Levo kasema kwamba aligewa talaka moja, huku tunaambiwa talaka tatu. Sababu hawa watoto mimi nimekaa nao karibu, ni watunzi wazuri sana wa kiki.
Nimeona mwanamuziki Diamond Platnumz anaandamwa sana kwamba kwa kiki unazozifanya Diamond Platnumz unapoteza mashabiki, unapoteza mafansi ambao walikuamini tangu mwanzo kwamba wewe ni msanii na unafanya muziki wa Bongo Flava, kwamba Diamond kiki zikiwa nyingi anajipotezea mashabiki na mafansi wote wanaondoka kwake. Hii imekaje?
Nilisema interview fulani hapa katikati, Diamond hayuko sawa kwa sasa kiukweli tu, kama mdogo wangu, sababu mimi namjua toka 2018 19, hayuko sawa. Na kwa nini sasa hivi anakuwa kwenye kiki sana kuliko ngoma kali sana? Hapo kuna tatizo la kwamba waandishi bora wameondoka mikononi mwake. Waandishi bora wameondoka mikononi mwake. Ndio kama kina Harmonize, kina Rayvanny, kina Rich Mavoko, Mbosso. Kwa hiyo alivyokuwa na ile crew na wale madogo akiwa studio, ilikuwa easy kwake ngoma kali kutoka, sababu anampa ushauri mzuri kwenye kuandika. Hapa bigi, weka kitu hapa, weka hiki, weka hiki, weka hiki, mwisho wa siku ngoma. Sasa ile timu yote imefanya nini? Haipo. Sana sana sasa hivi pale kabaki D Voice. Chanel Hansi Stone mwenyewe ndo alikuwa kama mwandishi bora pale, lakini akakimbia. Kwa hiyo kuna hiyo changamoto. Kwa hiyo Diamond anahitaji crew nyingine kama iliyokuwepo. Ushanaelewa vizuri. Kwa hiyo hili ndo linafanya Diamond kama sasa hivi kwenye uandishi na ngoma kali. Ndio maana hata Watanzania sasa hivi ilikuwa wakisikia kesho Diamond anatoa ngoma, masikio na macho yote kwenye ile ngoma. Sasa hivi umeona hiyo attention ipo? Hiyo attention haipo. Sababu hata uandishi wake sasa hivi uko butu, hauko strong kama before. Ushanaelewa vizuri. Kwa hiyo naposema Diamond hapa hayuko sawa, si kwa sababu ya chuki. Mimi muziki naujua. Mwanamuziki hauwezi kuwa sawa siku zote. Na sio tu muziki, hata mcheza mpira hauwezi kuwa sawa siku zote. Kuna wakati mgumu.
Ndio maana angalia hata Mbappe alivyosajiliwa Madrid. Aliingia pale kama ana nuks, ana mikosi. Na hata msimu umesha hajachukua kombe lolote. Ushanielewa? Kwa hiyo sio wewe umetoka PSG, ulikuwa mkali PSG, umeenda Madrid, basi kila kitu kitanyoka hivyo. Haipo hiyo dunia nzima. Hata kwenye biashara kuna ups and down. Kwenye kitu chochote kuna kupanda na kushuka. Kwa hiyo unaposema, unajua Watanzania ni mandindi, naweza nikasema yuko sawa, yakaanza ku wivu wivu kwa sababu hayana akili. Mimi ni mwanamuziki legend.
Naona comment Konki una wivu, Dudubaya una wivu wewe.
Kwa sababu hayana akili. Lakini mimi WCB haiko sawa. Kitendo cha wasanii wote hawa kuondoka hauwezi kuwa sawa. Hata timu ya mpira waondoke wachezaji wale wakali, masini ya player watano kwenye timu, lazima timu iumbe.
Okay.
Ndio maana hata Simba sasa hivi haiko sawa. Mimi ni Simba damu. Yanga iko sawa. Kuanzia uongozi, benchi la ufundi mpaka timu wachezaji. Kwa hiyo ni lazima uelewe kwamba hakuna kitu kilichonyoka tu. Yaani unazaliwa mpaka unakufa kila kitu kimeenda hivi.
Yaani muda unataka yani miaka yote wewe ngoma kali kama Jeje, moyo wangu nenda kamwambie Mbagala.
Haipo. Haipo, haipo. Kuna kipindi inabidi utulie, ujipange upya. Ushanielewa vizuri? Ilikuwa akisema kesho natoa ngoma, Tanzania nzima inasimama, inasubiri. Lakini sasa hivi hiyo haipo. Ushanielewa? Na hivyo vitu ndio vile watu wengi walicomment kwa Harmonize alivyokuwa anajikita na kina Poshi, mara Kajala, hata vyombo vya habari vilikuwa vinazungumza uongo kweli, kwamba hapushi sana muziki, kajikita tu Kajala Kajala, kajikita tu Poshi Poshi kweli. Mbona Nigeria hatuoni hivyo watu wanapiga mangoma makali tu?
Yaani hawana mambo ya makiki.
Mbona Marekani kuna watoto wakali tu kule hatuoni wakina Chris Brown eti anataka kutoa ngoma mara kakicheza kiki, kina Kanye wakina nani wakina. Mbona South Africa hatuoni hivyo vitu?
Sauzi tu hapo hatuoni.
Hatuoni hivyo vitu. Lakini Tanzania unataka kutoa ngoma kesho, lazima utafute demu, mjikisi, mfanye nini, mposti. Mziki hauko hivyo. Fanya mziki.
Wakina Chris Brown wanaachia madude tu.
Sasa Marekani ulishaona vitu vya kijinga kama hivyo, na kuna watoto wakali tena wacheza movie, mastaa wakubwa, kina Jennifer Lopez wapo, kina Beyonce wapo, mademu wakali tena mastaa, wana hela, waimba mziki, wacheza movie. Mbona wafanye makiki? Lakini hapa mtu anataka kutoa nyimbo kesho, swala hili anataka kutoa nyimbo kesho, mziki huko. Ndio maana naposema Bongo Flava itabaki hapa hapa kwa sababu ya upuzi. Umevuka mipaka, endelea hapo,
Kwamba shikilia hapo hapo.
shikilia hapo hapo, songa mbele, umevuka mipaka. Sasa unarudi nyuma, unaleta ujinga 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 ujinga, mara unakutana Rayvanny hutaki kumpa mkono, ujinga huo. Chanel Rayvanny ana fan base yake na mashabiki. Sasa unapomnyima mkono tayari wale wanakuchukia.
Yaani ukimnyima mtu mkono, wale watu wake wale wananoti kitu.
Yes. Kwani Rayvanny ana mashabiki wangapi?
Wengi, milioni 10 followers.
Achana nao, tuna kuna wengine sio followers, wa mtaani tu wangapi?
Wengi sana.
Sasa unapomnyima mkono unachukiwa na wangapi?
Sawa.
Kwa hiyo Diamond alipo hayuko sawa, management yake wajitafute, wapate wasanii wengine wakali. Na unakuta sasa hivi, unajua sasa hivi Wasafi lebo, wasanii wengi sana wanaiogopa, wengi hawashawishiki kwenda kusaini. Kwa hiyo ni lazima Diamond hayuko sawa, ajipange upya, life goes on.
Diamond alishawahi kuzungumza kwamba yeye wa Nigeria hawamuwezi kimuziki, hawamuwezi kifedha, sijui na nini, na kwa upande wa Tanzania alizungumza Diamond kwamba collab amemaliza.
Alisema kwamba siwezi kufanya kolabo nyumbani tena, mimi nafanya kolabo mbele. Mbona anazifanya sasa hivi hapa, anarudia hadi remix.
Kwa namna Dudubaya unavyochambua muziki wa Bongo Flava na kuwakosoa wasanii, lakini pia kuwajenga wakae kwenye mfumo mzuri wa kuijenga Bongo Flava, wengi wanakuona Dudubaya una roho mbaya, una roho ya wivu ndani yako.
Wajinga wachache, millions of people they trust me,
Millions of people.
millions of people, mamilioni ya watu wananiamini ninachokizungumza na wanapenda ninachokizungumza na nazungumza ukweli, ila kwenye neno lolote wapingaji hawakosekani na wajinga hawakosekani, kwa sababu unakuta jitu linabishana mtaani, hata taarifa habari sensitive lenyewe liko kwenye mtandao kusubiri Mwijaku kaongea nini, Baba Levo kaongea nini, yaani ujinga ujinga ule ndio linataka. Lakini haliwezi kukaa kutazama ITV, haliwezi kukaa kutazama BBC
Taarifa za ukweli na uhakika.
za ukweli na uhakika haliwezi. Lakini mimi ikifika saa 1 tu hapa lazima niweke EATV saa 1, utajiri wa habari. Sawa.
Saa 1 saa 2 kisha EATV saa 1. Kwa sababu naipenda sana taarifa habari, utajua habari. Naweka ITV mpaka saa 3. Saa 3 naweka Star TV. Nini hiyo BBC? Ushanaelewa? Angalia, baada ya hapo ndio narudi kwenye movie, kwenye nini. Kwa hiyo ninachokiongea nakijua. Sasa unakuta limeweka bando kuangalia Zuchu kafanya nini? Kafanya nini? Yeah, man.
Wajinga wapo na waelevu wapo.
Yeah. Kwa hiyo mimi napendwa sana na waelevu kuliko wajinga.
Okay. Lakini kuna namna yoyote ambayo labda unaumia unavyotukanwa mtandaoni kwamba Konki Master una wivu labda na mafanikio ya Diamond?
No, siumii hata siku moja. Hata siku moja huwa nacheka tu. Hata jana nilikuwa na sister yangu hapa, alikuja kunitembelea hapa. Akawa ananionyesha comment na nini kuhusu swala la Gwajima, nikawa nacheka tu. Na comment waga naziona, waga nacheka tu kwa sababu unapofanya kitu alafu hicho kitu hakina impact, wani watu hawakizingatii, wewe ni maiti.
I say bado sana.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.